Kwa majina naitwa Abdurrahman Twaha Songoro, ni afisa usajili kutoka BRELA. BRELA ni wakala wa serikali ambao unahusika na usajili wa biashara na utoaji wa leseni nchini kwa maana ya Tanzania bara, na uko chini ya Wizara ya Biashara na Viwanda.
Kwa asiyefahamu, upi umuhimu wa kusajili BRELA na zipi faida zake?
Umuhimu wa kusajili BRELA, ndugu mtangazaji, ni faida mbalimbali na ni faida nyingi na zote ni muhimu. Mfano, ukisajili unapata ulinzi wa kisheria ili lile jina ulilosajili la biashara ama jina unalotumia la kampuni ama nembo yako ya biashara unayotumia ama ya huduma unayoitolea isiweze kutumika na mtu mwingineo. Na kama akiweza kutumia pia unaweza kumshtaki na kumchukulia hatua za kisheria. Lakini umuhimu wa pili pia ni kuwa katika mfumo rasmi. Biashara nyingi kama unavyofahamu Tanzania zinaendeshwa katika mfumo ambao sio rasmi. Hiyo inaikosesha serikali mapato, lakini pia inaikosesha serikali takwimu za kupanga mipango ya maendeleo kuhusu biashara. Kwa unaposajili pia unaisaidia serikali ipate takwimu sahihi na rasmi za biashara yako, lakini pia unatoa mchango wako hata kama ni kidogo katika ukusanyaji mapato, kwa sababu serikali haiwezi kukusanya mapato katika biashara ambazo sio rasmi. Faida nyingine, unapata usaidizi wa kupata msaada ya kifedha kutoka kwenye vyombo vya fedha kama benki, microfinance na huduma nyingine za kifedha ambazo zipo kwa ajili ya kukuza biashara. Kiufupi, hizo ndo faida ambazo unazipata ukisajili biashara yako.
Katika shughuli zenu za usajili wa majina ya biashara, haijawahi kutokea majina ya biashara kugongana, nikimaanisha kufanana, na kama ikitokea, zipi hatua mnazochukua?
Majina ya biashara kugongana ni swala la kawaida. Unakuta jina mtu amelisajili na mwingine anataka kusajili jina hilo hilo. Ila tunavyo vigezo ambavyo tunavitumia tunapokuwa tunasajili majina ya biashara au tunasajili majina ya makampuni au alama za huduma na vitu kama hivyo. Kigezo kikubwa ni kwamba yule aliyetangulia kusajili ndiye anayelindwa. Kwa kama tayari mtu ameshasajili, let's say Jembe FM, mtu mwingine hawezi kuja kusajili Jembe FM. Kwa hiyo kugongana majina ni swala la kawaida, lakini kuna vigezo ambavyo vipo kisheria na katika taratibu zetu za miongozo ya kazi. Kwa si rahisi sana jina moja au majina yanayofanana au alama inayofanana kutumika na zaidi ya mtu mmoja. Kwa sababu tuna namna za kudhibiti au tunasema ni control mechanisms.
Ni zipi sifa ambazo zinaweza kumkosesha mtu haki yake ya kumiliki jina la ile biashara anayoifanya licha ya kwamba yeye unaweza ukakuta kwamba ndio mbunifu wa hilo jina?
Sifa ambazo zinaweza kumsababisha akose umiliki wa ile jina, kwa mfano kama nilivyokuambia mwanzoni, kama tayari limekwisha tumika, lakini pia kama linaleta tafsiri ambayo si nzuri kwenye jamii. Kama tunasema opinion ya msajili wa makampuni, anaweza kuona hili jina likisajiliwa hivi lilivyo litaleta tafsiri ambayo si sahihi kwenye jamii, kwa mfano katika masuala ya kimaadili. Lakini pia kama linaingiliana na shughuli za kiserikali au mashirika ya kimataifa. Kwa mfano kuna majina ambayo tunafahamu kabisa tayari ni majina ambayo yanatumiwa au nembo ambazo zinatumiwa serikalini au katika mashirika ya kimataifa, pia haziwezi kusajiliwa.
Okay, tukisalia hapo, mtu kulingana na matakwa yake, maamuzi, maono yake, anaweza akajibunia jina la biashara yake huko mtaani. Akili yake ikamwambia kwamba kwa nini nijisajili? Yaani hata jina nijisajili? Sasa kwa manufaa ya wengi, una neno gani kwa mtu huyu na fursa zipi anazikosa kwa kutosajili jina la kampuni?
Kwanza nawaambia wale ambao wanafanya biashara zao kienyeji tunasema au bila kusajili, wanakosa fursa muhimu sana ambazo unazipata unapokuwa umesajili biashara yako, kama hapo nilikuwa nimeshazieleza hapo mwanzo. Kwa ninachowaambia watumie hizi fursa zinazojitokeza kama ujio hivi wa maafisa wa BRELA ambao wamekuja Mwanza, kwa sababu ni opportunity ya pekee yake au ni fursa ya pekee yake kuja kupata usaidizi wa huduma za usajili na utoaji wa huduma zote ambazo BRELA inazitoa. Tutafanya hilo katika mkutano wetu wa wadau kwa maana ya kuwapa elimu, lakini pia baada ya mkutano wa wadau tutakuwa na business clinic kuanzia Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa pale Rock City Mall hapa Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wetu waje kupata utatuzi wa changamoto zao ambazo wanazo katika usajili, na kama mnavyofahamu usajili wetu wote ni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tutawaelekeza kama mtu amekwama na tutatoa utatuzi wa papo kwa papo kama mtu ana ombi lake tayari linaendelea ama ana changamoto yoyote katika usajili wetu.
Naitwa Aneti Mfinanga, ni afisa sheria, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA.
Sisi tupo Mwanza kwa ajili ya kutoa mafunzo ya dhana ya wamiliki manufaa. Wamiliki manufaa ni wale ambao kwenye kampuni wanahisa kwenye kampuni, wana nguvu kwenye kampuni, lakini wakati wa usajili hawajaonekana ile direct. Na pia hata wale ambao wameonekana direct lakini hatuani kutupa taarifa kwamba hawa ni direct, hawa ni indirect. Kwa hiyo mafunzo hayo tumekuja kuyatoa ili watu waweze kuwasilisha taarifa hizo, kwa sababu hizo taarifa, uwasilishaji wa hizo taarifa ni takwa la kisheria ambalo limeanza mwaka 2021, kwamba baada ya kusajili kampuni ndani ya siku 30 unatakiwa kuwasilisha taarifa za wamiliki manufaa wa kampuni hiyo. Hilo ni takwa la kisheria. Ukishindwa kufanya hivyo au kuchelewesha kuwasilisha taarifa hizo, kuna fine, penalty ambayo inachajiwa na msajili.
Labda pengine kwa nini mmekuja na maono haya ya kuhitaji kuwafahamu na kuainisha wamiliki manufaa waliojificha kwenye makampuni, taasisi au biashara?
Tumekuja na maono haya kwa sababu kwanza ni dhana ambayo sio ambayo inatambulika sana, ni kama ni mpya kwa sababu imeanza hivi karibuni. Kwa hiyo watu wengi bado haijawafikia, hawana ile knowledge kwamba wamiliki manufaa ni kitu gani na namna ya uwasilishaji wa taarifa hizo. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwapa mafunzo hayo. Kuna migogoro unakuta inajitokeza kampuni, na kwa taarifa ambazo zipo kwetu zinaonyesha mmiliki ni fulani, lakini kumbe nyuma ya huyo mmiliki kuna mwingine ambaye anajificha nyuma ya huyo mmiliki ambaye sisi tunamfahamu. Kwa hiyo ili kuepusha migogoro hiyo, ndio maana tunataka kuwatambua wamiliki kuanzia mmiliki wa kwanza, mnufaika wa kwanza mpaka mnufaika wa mwisho. Na mnufaika huyo lazima awe ni, tunasema natural person, ni mtu. Kwa sababu unakuta kuna kampuni ambao unakuta mwanahisa ni kampuni nyingine. Yaani kampuni A mwanahisa ni kampuni B, kampuni B mwanahisa ni kampuni C. Kwa hiyo hii dhana ya wamiliki manufaa ni kama unavua gamba fulani hivi kwamba je, kama mwanahisa wa kampuni A ni kampuni B, ni nani wapo nyuma hiyo kampuni B? Kwa sababu pia inatokea issue kama hizi za utakatishaji fedha, kwamba mtu anatumia mgongo wa kampuni fulani au wa mtu mwingine kufanya mambo yake, kwa sababu sisi kwenye taarifa zetu anakuwa hayupo. Kwa hiyo hii dhana imekuja kwa ajili ya kufichua watu kama hao, na pia ni rahisi kuweka, ni kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, kujua mmiliki halisi wa kampuni fulani ni nani. Tumekuja Mwanza specific kwa ajili ya kutoa sasa mafunzo, kwa sababu tumeona baada ya kuwa tunatoa mafunzo mbalimbali watu wamepata mwamko, wanawasilisha taarifa. Sasa tumekuja kuzidi kuwaelimisha zaidi ili waendelee, kwa wale ambao hawajapata uwezo wa kupata mafunzo haya waweze kupata na waendelee kuwasilisha taarifa hizo, na pia waziwasilishe kwa usahihi. Tunawafundisha namna ya kuwasilisha taarifa hizo kwa usahihi pia.
Wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji wa jiji la Mwanza, unahisi watatoka na kipi cha kujivunia mara baada ya kumalizika kwa kliniki hii mtakayoifanya?
Baada ya mafunzo ya kesho hapa Victoria Palace, Jumatano itafuatia mpaka Ijumaa itafuatia kitu kinaitwa business clinic. Kwenye hizo business clinics tutakuwa tunawaelimisha, pia tunatoa msaada kwa wale watu ambao labda wanataka kusajili jina, wanataka kusajili makampuni, ni huduma zote za BRELA kwa ujumla. Lakini pia hasa tutakuwa tunalenga sana sana kwa wale watu ambao wanataka kuwasilisha taarifa za wamiliki manufaa lakini hawaelewi ni jinsi gani ya kuziwasilisha kwa usahihi, au wanapata changamoto ya mfumo, kwa sababu mfumo wa taarifa za wamiliki manufaa ni tofauti na mfumo ambao tunatumia kwenye kusajili ORS. Kwa hiyo pia tutawaelewesha zaidi namna ya kutumia mfumo ili waweze kuwasilisha taarifa zao kwa usahihi zaidi.
Tukumbushe, mmewalenga watu gani hasa?
Katika ile ambalo tunalifanya kuanzia mkutano wa kesho tarehe 6 pamoja na business clinics, tumewalenga wafanyabiashara wa makampuni wanaomiliki majina ya biashara, wale wa consultants, pia hao ambao wana audit firms, wanasheria, hata wajasiriamali pia wanakaribishwa, kwa sababu ili upate taarifa za wamiliki manufaa ni lazima watu wasajili. Kwa hiyo hata wajasiriamali wakija kwa ajili ya kusajili makampuni, kusajili biashara zao, itawasaidia na wao kupata faida kwa kutokana na huu mkutano tunaofanya. Hapa nchini katika masuala ya usajili, takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Dar es Salaam Ndio ambao umepata mwamko sana, mwamko mkubwa na wa kusajili, wa kurasimisha biashara zao, ukifuatiwa na mkoa wa Arusha. Wito wangu kwa wananchi wote wa Mwanza, wafanyabiashara, wajasiriamali pamoja na wanasheria, yani kwa ujumla wasaidizi wote wa masuala ya kibiashara, tunawakaribisha kesho kwa ajili ya kupata mafunzo, na pia tunawakaribisha katika business clinics ambazo zitakuwa kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa ili waweze kupata huduma mbalimbali. Na pia tu niwahakikishie kwamba taarifa za wamiliki manufaa ni za siri, hazitolewi kwa mtu yoyote, bali kwa zile taasisi ambazo zimetajwa kwenye sheria kwamba zimekasimiwa kupewa taarifa hizo. Kwa hiyo wasiogope kwamba labda ukijisema kwamba mimi namiliki kampuni fulani kwamba taarifa zako zitaenea kila mahali. Taarifa hizi ni za siri na ziko salama kabisa, na sio kwa lengo la kumtafuta mtu, bali ni kutaka kupata takwimu sahihi za wamiliki wa kampuni mbalimbali. Karibuni sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.